Bana mdogo mfuatiliaji, karibu tena katika ChimnyengeOnline TV. Mimi ni Salmini Chimnyenge au unaweza kuita Salvani Kanikani au unaweza kuita ChimnyengeUpdates. Bana, leo tarehe 2 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, Bodi ya Elimu Ngazi ya Juu HESLB imetangaza bache ya tatu na kuhitimisha kwa tangazo au kwa taarifa ifuatayo. Umeandika kupitia ukurasa wa Instagram, ukurasa wa rasmi wa Instagram umeandika kwamba taarifa kwa umma, wanafunzi 2518 wapangiwa mkopo wa shilingi bilioni 6.9 awamu ya tatu. Kumbuke awamu ya tatu ni imetoka leo tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2023. Kumbuke awamu ya kwanza ilitoka tarehe 20 ya mwezi Oktoba, tarehe 20 ya mwezi wa 10. Awamu ya pili pia ikatoka tarehe 27 ya mwezi wa 10 na leo tarehe 2 mwezi wa 11 imetoka bachi ya tatu, yani awamu ya tatu imetoka leo ambao ni awamu ya mwisho, na pia wameweka taarifa zingine hapo chini. Sasa tuendelee kusoma mpaka chini ya taarifa hii ya HESLB mpaka chini tutafahamu mengi zaidi. Ungana nami Salvini Chimnyenge. Taarifa kwa umma, wanafunzi 2518 wapangiwa mkopo wa shilingi bilioni 6.9 awamu ya tatu, Alhamisi Novemba 2, 2023. Bodi ya mkopo ya wanafunzi wa elimu ya juu leo imetangaza awamu ya tatu batch 3 wanafunzi 2518 wapangiwa mkopo yenye thamani ya bilioni 6.9 kwa mwaka wa masomo 2023/2024. Wanafunzi hawa 2518 wapya wa mwaka wa kwanza wanaojiunga na taasisi mbalimbali za elimu juu zilizopo katika nchi kwa ajili ya masomo ya shahada za kwanza, yani local undergraduate degrees. Idadi ya wanafunzi wapya waliopangiwa mkopo yafika 73,078. Kufuatia kutangazwa kwa awamu ya tatu, jumla ya wanafunzi wapya wa shahada ya kwanza waliopangiwa mkopo ifika 73,078 kwa thamani ya mkopo yao ni shilingi bilioni 210.8. Itakumbuka kuwa wanafunzi 56,132 wa shahada ya kwanza walipangiwa mkopo wenye thamani ya shilingi bilioni 159.7 na katika awamu ya kwanza batch 1 ilitangazwa Ijumaa Oktoba 20 mwaka 2023. Aidha, awamu ya pili batch 2 yenye wanafunzi 14,428 waliopangiwa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 44.2 na ilitangazwa Ijumaa Oktoba 27. Kati ya wanafunzi 73,078 waliopangiwa mkopo katika awamu ya tatu, wanafunzi wa kiume ni 42,386 sawasawa na asilimia 57 na wa kike ni 30,692 sawasawa na asilimia 42.6. Umuhimu wa SIPA, Students Individual Permanent Account. Wanafunzi waliopangiwa mkopo katika awamu ya tatu kama ilivyo kwa waombaji wote wa mkopo wanashauriwa kutembelea akaunti zao mtandao wa sorry, kutembelea akaunti zao mtandao walizotumia kuomba mkopo zinazojulikana kama SIPA.
Tunawakumbusha waombaji mkopo wa SIPA ndiyo sehemu muhimu ya kupata taarifa za mwendelezo, taarifa za mwombaji kuhusu mkopo wake. Kufunguliwa kwa dirisha la rufaa. Baada ya kutangazwa kwa awamu ya tatu, hivi sasa HESLB inakamilisha maandalizi ya kufungua dirisha la rufaa ambapo itakuwa wazi kuanzia Jumatano Novemba 8, 2023 ili kuwapa nafasi waombaji mkopo kuwasilisha maombi ya kuongezewa au kupangiwa mkopo kwa wanafunzi ambao hawajapangiwa katika awamu tatu zilizotangazwa. Aidha, bajeti ya fedha za mkopo kwa mwaka 2023/2024, serikali imetenga shilingi za Tanzania bilioni 731 kwa wanafunzi wa shahada ya kwanza kwa mwaka 2023/2024 kwa ajili ya wanafunzi 220,000 kwa wanafunzi 220,376. Kati yao wanafunzi 75,000 wanatarajiwa kuwa ni wanufaika wa mwaka wa kwanza baada ya kukamilishwa kwa uchambuzi wa maombi ya rufaa yatakayowasilishwa. Aidha, pia bodi ya mkopo imegusia kuhusu walioomba kwa ngazi ya diploma, yani ngazi ya shahada. Wakati huo huo, HESLB inapenda kuwafahamisha wanafunzi wa ngazi ya shahada ya kuwa walioomba mkopo ya elimu kuwa uchambuzi wa maombi yao yanakamilishwa na orodha yaliyopangiwa mkopo kwa mwaka 2023/2024 yatatangazwa Alhamisi Novemba 9 mwaka 2023. Bana, asante sana, ulikuwepo nami Salvani Kanikani aka Teacher Salmin. Hayo ni kwa leo tu, nasema asante sana, usisahau kusubscribe, kulike, share na comment. Utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, ni kwa leo tu, ChimnyengeUpdate. Hala. Umeme umekata.